Kuna swali? Niulize tu.
So leo wacha nisimame.
Ah, keti tu.
Sijui kama kuna mtu anijui hapa. Watu wengi wanajua leo ni siku yangu ya mwisho nakufa leo.
Ni nani?
Naitwa Marvin Kenyo.
Umekuja nani?
So nilikuwa nimekuja, nimekuja tu peke yangu.
Umekuja na nani? Uko na tatizo gani?
Mi ni mwizi, acha tu niseme hiyo.
Wewe ni
Mi ni mwizi. Leo
mwizi. Unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Nairobi.
Alafu
Nikadhani naweza kuja huku uniombee before nikufe, ama unipake mafuta ya karisma ili hata nikikufa nikuwe nimesamehewa makosa yangu.
oh, umekuja kabla hujakufa nikuombee.
Ama unipake mafuta.
Ndio ukufe wapi?
Nakufia tu hapa nje ya kanisa yako. Ni kitu serious, unaona kama ni jokes.
Ni kitu serious.
Nimegojewa hapo.
Ha?
Nimegojewa hapo.
Unangojewa?
Wanaenda kunichomea hapo. So nilikuwa nataka wanichomea hapo.
Unataka kuchomea wapi?
Hapa nje ya gate yako, main gate hapo.
Uliiba hapo kwa nje ya geti?
Hapana, nilikuwa Nairobi.
Nairobi umeiba nini?
So picha ikae kwa nini, kwa social media. I think watu wengi hapa wananijua.
Picha yako iliwekwa kwa social media. Uliiba wapi?
Niliiba Nairobi.
Wapi?
Place inaitwa Mwiki Kasarani.
Uliiba nini?
Niliiba simu.
Eh.
Nilikuwa naiba simu.
Eh.
Vitu kama hizo.
Ulikuwa unatumia nini kuiba?
Ile tu ya manguvu tu.
Nguvu. Sasa unasubiriwa kuuawa.
Nasubiriwa kuuawa.
Kwa hivyo umekuja kabla hujakufa nikuombee, nikupake mafuta, ukufe salama. Mimi siombei watu kufa. Naombea watu wasamehewe dhambi zao, waokoke, wawe watu wazuri na wafanye kazi kwa mikono yao na wabarikiwe. Kwa hivyo siombei watu kufa. Naombea watu waokoke, waache wizi. Sawa?
Lakini unajua sasa kesi yangu, mimi sijui kama nitajitoa hapo.
Ha? Ha?
Watu wamenigojea hivi hii Kenya. Wanataka kunimaliza.
Haina neno. Ni kazi yangu kukuombea ufunguliwe. Mimi siombei watu kufa, na kuombea uache uwizi, uache pombe, na Mungu abariki kazi ya mikono yako, ujitegemee.
Sawa. Amen.
Ni sawa?
Ni sawa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.